Pastor Ezekiel Odero, namna ambavyo anataka kuiangamiza Kenya, namna ambavyo anataka kuingiza majaribuni Kenya, namna ambavyo waumini wake wanaosali kwenye kanisa lake wanaenda kuangamia kabla ya mwezi wa tatu. Nataka nikakuoneshe maajabu mazito ambayo anayafanya Pastor Ezekiel Odero hapa Nairobi, Kenya. Ni vitu vikubwa, nimetamani uelewe kwanza hili jiwe kitu gani ambacho nakuonesha hapa. Ukiangalia hapa ndo sehemu ambapo Pastor Ezekiel Odero huwa anatoa sadaka zake, sehemu ambapo huwa anafanya madudu yake ama uchafu wake. Sasa nikakuoneshe sehemu ambayo anayafanya mambo makubwa ambako utasema huyu sio pastor. Yaani ukienda kuona hichi ambacho wakati huu mimi naenda kukuonesha, basi utakataa 100% kwamba huyu sio pastor. Tusogee ili uweze ukaone, lakini yote kwa yote nikukumbushe, kama haujasubscribe basi chini ya video hii utaona maneno yameandikwa subscribe, bonyeza hayo maneno kisha alama ya kengele. Ukibonyeza hapo maana yake utakuwa umejihakikishia. Sasa hapo ukiangalia utaona kama kuna jiwe design ya kitanda. Hapa ndo sehemu pekee ambapo huwa analala kwa ajili ya kufanya uchafu wake. Si ningezungumza ningesema labda uzinzi, lakini huu ni uchafu mzito ambao huwa anaufanya Pastor Ezekiel Odero eneo hili. Utaenda kuelewa kitu gani ambacho wakati huu mimi nakimaanisha, utaenda kuelewa. Kuna mambo mazito kweli, na nataka kukuonesha nyoka ambaye anampa jeuri Pastor Ezekiel Odero mpaka leo anajifanya yeye ni nabii, anafanya vitu na kushow watu kwamba yeye ni mtu ambaye anaweza akafanya miujiza mikubwa hapa Nairobi, Kenya kwa namna moja ama nyingine. Hii ni dunia ambayo utajiuliza vitu vingi kwamba kwa nini watu manabii hawa wanafanya vitu hivi kwenye karne hizi ambazo pengine watu wengi hatukutegemea kuja kuona vitu vya ajabu namna hii, vitu vikubwa vya namna hii ambavyo wengi hatukuwahi kutegemea kuviona. Sasa nikuombe kama hujasubscribe basi chini ya video hii utaona maneno yameandikwa subscribe, bonyeza hayo maneno kisha alama ya kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia hai na kutokupitwa na updates zetu. Sasa hapa ni kwa kuonesha kwanza nyoka ambaye huwa anajivunia Pastor Ezekiel Odero kwenye vitu vyake ama ushirikina wake, au nyoka ambaye ni supportive kwake, yani nyoka ambaye anampa supportive 100% every day, anafanya miujiza mikubwa, anafanya vitu ambavyo wachungaji wengine hawawezi kufanya. Ukiangalia utaona kweli nguvu anazozitumia sio za Allah ama muumbaji wetu, ni za kishetani au za kifreemason kwa lugha nyingine, for another language. You understand my friend? So I want to show you right now a big snake ambaye anajivunia Pastor Ezekiel kwenye uinjilishaji wake, na pengine ndo huyo ambaye anasaidia watu kuponya na nini. Utaniambia baada ya kumuona huyo nyoka, je, Pastor Ezekiel ni mtumishi wa Mwenyezi Mungu au ni mtumishi wa Lucifer, shetani? Naomba uwe na imani kali kwa sababu haya sio mambo ya kawaida kama ambavyo mnazoea. Tunaenda sasa sehemu ambayo Pastor Ezekiel inampa nguvu na power ya kuendelea kufanya miujiza ambayo wengi wanaamini ni miujiza ya Allah au Mwenyezi Mungu, lakini kiuhalisia inakuwa sio kweli. Kitu gani unatamani ukione zaidi sehemu ya comment section? Hakikisha una drop comment yako hapo chini na mimi nitaifanyia kazi. Lakini pia kama haujasubscribe basi utapishana, hautaenda kuona kitu chochote ambacho kinaendelea. Najaribu kuongea hivi kwa sababu unabii wangu na uchungaji wangu ni kwa sababu ya kuwaokoa Wakenya, ni kwa sababu ya kuiokoa Nairobi, ni kwa sababu ya kuiokoa Naivasha, ni kwa sababu ya kuwaokoa Wajaluo wenzangu. Nataka nikakuoneshe sasa huyo nyoka ambaye anajivunia Pastor Ezekiel. Ni nyoka ambaye ana vichwa tisa. Ni nyoka ambaye ana vichwa tisa na ni nyoka ambaye kila kichwa kina kazi yake. Na ndio maana Pastor Ezekiel leo tuliweza kumuona serikali ya hapa Kenya iliweza kumfunga, lakini at the end of the day will going out. Aliweza kutoka. Yes, so kwenye moments kama hizo unaweza kuona namna gani ambavyo pengine ana nguvu extra ambayo mtu mwingine hawezi kuifanya. Ni msitu mzito, msitu mzito ambao yeye mwenyewe Pastor Ezekiel Odero ameuita Lucifer of Odero. Yaani msitu ambao ameshaupa jina lake na kuita kwamba Lucifer of Odero. Ni msitu ambao utaenda kuona ni msitu mnene, sio msitu wa kawaida. Ukitazama hata juu hapo unaona na kuzungushia hapa kwenye kichwa changu, lakini Sio rahisi kuona juu, na mara nyingi watu wenye imani chache huwa wakiingia humu ndani hawawezi kutoka. But because me is a God person, God people, God son, lazima nitatoka salama na nina imani
God
God with me all the time. I want to show you right now a big snake ambaye Pastor Odero anajivunia na kuamini kwamba huyo nyoka is everything kwenye vitu vyake au kwenye maisha yake. Lakini pia nikuombe kama huja subscribe basi chini ya video hii utaona maneno yameandikwa subscribe, bonyeza hayo kisha alama ya kengele. Unaona hapa sasa kuna mawe, big stone. I'm talking about big stone, ni mawe makubwa sana ambayo haya mawe yanahama. Yaani hapa ina maana tunavyopita hapo haya mawe yote yatahama na ndipo tutapita sisi. Kwa hiyo utaenda kuona moja kwa moja namna ambavyo mawe haya yanahama. Ukiangalia pale ni zoom, utaona kuna shimo. Si ndio? Yes, utaona kuna shimo na hilo shimo ndo linafanya vitu vikubwa. I want to show right now and this is world ambayo pengine dunia inafanya vitu vingi na vitu vikubwa zaidi hasa hapa Nairobi, Kenya. Nikukumbushe kama hujasubscribe basi chini ya video hii utaona maneno yameandikwa subscribe, bonyeza hayo kisha alama ya kengele. This is Nairobi, this is Kenya. And tumeweza kuona namna ambavyo pengine Kenya imemezwa na maovu ya wengi na maovu ya wengi ambayo pengine wanaendelea kuya protect wakiamini as a good way, lakini kiuhalisia zinakuwa ni bad way. So tunaenda kuona sasa na tunaenda kuelewa namna ambavyo how about what is going on sometimes, how about this Kenya is going on, how about so many things. But all in all, I want to show you a big snake have been here, and you want to make more education about this moment and so forth. So tuendelee kuona na tuendelee kuelewa namna ambavyo dunia inaendelea. Tuendelee kuelewa na tuendelee kugain more experiences ambazo zipo. Sio vitu vya kawaida, sio vitu ambavyo wengi wanavielewa, sio vitu ambavyo wengi wanaweza kuvifanya, lakini yote 9 10, I believe utaenda kuelewa kile kitu ambacho mimi all the time nataka uelewe. Kitu gani ambacho nataka uelewe na maanisha na uweze kuelewa. Sasa hapa ambapo nipo sasa hivi ndio sehemu ambayo utaenda kujua namna gani au kitu gani ambacho toka mara ya kwanza nilikuwa nazungumza ama toka mara ya kwanza nilikuwa namaanisha. Ujue kitu ambacho watu waelewe ni kwamba shetani akiwa kazini mara nyingi vitu vingi vitatokea na mara nyingi miujiza mingi feki itajitokeza. Ndio hapo uelewe kwamba shetani anakuwa yupo kazini. I believe on God. Kama hujasubscribe basi hakikisha ume subscribe. Maeneo haya pia kuna mapepo ambayo yamelazimisha sasa tuweze kuondoka. Kwa hiyo tumeona hatutoboi kama ambavyo unaona tunakimbia, tumeamua sasa kuondoka. Tukutane wakati mwingine ambapo nitakuwa tena nimesacrifice vizuri. Leo imani yangu haijaniokoa. Nakupenda na nikutakie siku njema sana, mjukuu wa Ngati wa Nalologelweki.